Niwasihi sana waheshimiwa mahakimu kutenda kazi kwa misingi ya viapo vyetu bila chuki, giba au upendeleo, maana kukengeuka na viapo vyetu vya kazi ni sawa na uasi wa kazi. Tufahamu kuwa kesi zilizopo mbele yetu ni migogoro halisi katika jamii ya wadaawa hao husika. Maamuzi yetu yatoe suluhisho ya migogoro hiyo na sio kuwa chanzo cha mitafaruku zaidi. Kama hukumu zetu hazileti majibu au kutoa suluhu ya migogoro au matatizo yaliyofikishwa mahakamani, basi maamuzi hayo si kitu ila ni usanii tu. Tunatakiwa tutatue migogoro badala ya kuleta au ya kuongeza nini? Migogoro. Sasa tunaelekea robo ya pili ya karne ya 21. Tunafikiri tuna wajibu wa kutatua migogoro zaidi badala ya sisi kuwa vichocheo vya hiyo migogoro. Kuna baadhi ya watu wakifungua kesi, kuna kesi hapa zimefunguliwa, unazipanga tarehe ya kwanza, unamwandikia message, wanapiga simu tena, unampigia simu anasema mimi sijawahi kufungua kesi hapa, lakini kesi ndio ina namba yake ya simu hapa mahakamani. Mpaka unashangaa, unavumilia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukifuta ile kesi, kesho kutwa mtu ametokea, mimi sikupata taarifa kesi yangu, lakini ndio mtu aliyefungua kesi mahakamani ameifungua, sasa sijui anapaki, anajaribu tu kuonyesha huku kwa wadau wengine kama mimi nimefungua kesi yangu mahakamani, alafu baada hapo afuatilii. Ukija kuifuta, yani siku ukifuta tu leo, kesho mtu amefika mahakamani anajua. Lakini ukimpigia simu anakataa kabisa kwamba sio mimi, hiyo sijui mtu nani ametumia namba yangu. Kwa hiyo wananchi tuwe na utamaduni huo, ukishafungua kesi yako mahakamani kuifuatilia, lakini pia kuhudhuria mahakamani, lakini pia kuleta mashahidi. Unaweza ukawa na kesi nzuri, usipoleta mashahidi kesi zinaharibika. Usipohudhuria mahakamani, sisi huko hatufugi kesi, kesi zitafutwa. Zikifutwa mtaanza kulalamika tena. Kwa hiyo wajibu wenu kwenye hili ni kuhakikisha kwamba mnawajibika ipasavyo kwa mashauri mnayofungua mahakamani. Lakini pia mnafahamu kuwa mara kadhaa migogoro ya kimadai inapelekea pia kutokea kwa makosa ya kijinai. Hii inachagizwa na pale miongoni mwetu tunapokosa subira ya mnyororo mzima wa haki madai na kuamua kufanya vitendo vinavyopelekea utendekaji wa makosa mengine ambayo sasa ni ya jinai. Natoa rai kwenu ndugu wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi na badala yake tutoe ushirikiano kwa vyombo vinavyohusika na haki dhidi ya mtu aliyekengeuka, na kwa kufanya hivyo tutakuwa ni wananchi wenye kuheshimu utawala wa nchi ambao unafuata misingi ya sheria na haki.
Kwa sababu bado tuna kazi na bado tuna safari ya kuelekea kwenye maxim ya justice must be seen to be done. Yaani sio tu haki inapaswa kuonekana, lakini inapaswa ionekane imetendeka. Na hilo ni jambo muhimu sana, kwamba kuwe na utendekaji wa haki, kusiwe na namna yoyote ile ya upendeleo, na mwisho wa siku lazima judgment fulani ikitoka, wananchi wanaona pale haki imetendeka. Bado tunayo kazi, serikali pamoja na mahakama, lakini kipekee mahakama kuendelea kwenda karibu zaidi na wananchi, kutoa elimu zaidi. Elimu hii ya sheria na huduma za kisheria, panapaswa kutengeneza mkakati mzuri zaidi, isiishie tu kwenye wiki ya sheria, iwe endelevu kwa kadri iwezekanavyo katika shule zetu, katika vijiji vyetu, katika kata zetu na maeneo mbalimbali, kwa sababu tunahitaji kujenga taifa ambalo wananchi mbalimbali wataendelea kutambua haki zao za kimsingi za kila sekta, ili iwe rahisi kwa wananchi hawa kuwahoji viongozi wao. Kama ni katika ngazi ya kijiji, wawe na uwezo wa kuendelea kuhoji. Kama ni katika ngazi ya kata, wawe na uwezo wa kuendelea kuhoji. Na kwa hiyo itatusaidia kuendelea kujenga uwajibikaji. Kwa upande wetu serikali, tunaendelea kujipanga na zoezi la utoaji wa elimu mbalimbali kwa wananchi. Upande wa mahakama mmekuwa mkifanya, Lakini msisitizo wetu ni ya kwamba tuendelee na tuendeleze hizi juhudi ili mwisho wa siku wananchi wetu waweze kupata uwezo wa kipekee. Na mwisho, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa niaba ya serikali tunataka tuishukuru sana Mahakama ya Tanzania kwa kazi ambayo imeendelea kufanya katika kipindi chote. Uzinduzi wa wiki ya sheria mlitualika na mkawaalika pia wananchi, lakini hata leo ambapo ni siku ya kilele mmetualika na mmewaalika pia wananchi. Tunaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha ya kwamba mfumo wa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea kuboreka, wananchi wanaendelea kujenga imani yao katika mifumo hii, wanaendelea kujenga imani yao katika mahakama yetu, na wanaendelea kujenga imani yao katika serikali yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwa ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia haki madai, ina nafasi kubwa katika kufikia malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Hili linajidhihirisha katika mpango mkakati wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wa mwaka wa fedha 2021-2022 hadi 2025 na 2026.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ili taasisi zinazoshughulikia haki jinai na madai ziweze kuchangia kufanikisha malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, zinapaswa kuhakikisha kuwa haki za binadamu, utawala bora na uwajibikaji vinadumishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa kifungu cha 4 section 4 cha sheria cha Chama cha Wanasheria Tanganyika, kina majukumu mahususi ambayo ni pamoja na kuimarisha ustawi wa tasnia ya sheria kwa kudumisha na kuboresha viwango vya maadili na elimu ya taaluma kwa sheria nchini. Lakini pia kuhakikisha utawala bora na utawala wa sheria, kwa maana kwamba kwa kusaidia serikali, mahakama na bunge katika masuala yote yanayohusiana na sheria, usimamizi na utekelezaji wa sheria nchini Tanzania, na pia kulinda na kusaidia umma wa Tanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili taasisi zinazoshughulikia haki jinai na madai ziweze kuchangia kufanikisha malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, zinapaswa kuhakikisha kuwa haki za binadamu, utawala bora na uwajibikaji vinadumishwa, kwa maana kwamba hii inajumuisha kuboresha mfumo wa kisheria, kuhakikisha kuwa sheria na sera zinatungwa kwa ushirikishwaji na wananchi na zinazingatia usawa na haki za wote. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hizi zinapaswa kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za sheria kwa wananchi wote, kwa hasa kwa makundi yaliyo pembezoni, na kuondoa mambo yote ya kiufundi na kuweka mkazo katika kutatua migogoro inayofikishwa mbele yake ili kuhakikisha wananchi wanapata haki zao bila vikwazo vya kiuchumi, kiufundi au kiutawala.